Na tunataka.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye masuala ya BBI ni kuwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga yuko katika maeneo ya Githurai ambapo anazidi kupigia debe mchakato wa BBI, ambapo anaungana na viongozi wengine kukutana na wananchi. Mtazamaji, na kama ulivyoona kwenye runinga yako, naomba kidogo tu tumsikize Raila Odinga yuasemaje.
Tumekuja Roysambu, tumekuja kuambia nyinyi kumepamba, kumekucha, jogoo imewika mara tatu. Amkeni tuende kazi, kazi ya bibi bibi bibi. Juzi viongozi wenu walikuja kunitembelea, wakakuja na wakanieleza pamoja na mbunge wenu Bwana Waihenya Ndirangu, wakanieleza juu ya shida yenu ya shamba hapa. Wamesema we want our land back. Hiyo ndio sababu nimekuja nichukue hapa memorandum yenu ili nipeleke kwa serikali. Sawa sawa? Sawa sawa. Hii ni ripoti ya bunge ambayo imefanya uchunguzi juu ya ardhi hapa Roysambu ambayo ilikuwa ni ya wananchi, ikachukuliwa ikanyakuliwa na wale wanyakuzi wa mashamba. Unawajua? Unawajua? Baba yao anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Hii mambo mimi nitapeleka kwa ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta ili ashughulikie mambo ya shamba ya wananchi wa hapa Githurai, sana hapa Roysambu, ili wakaja hapa Roysambu kufanya biashara sawasawa, wajenge soko mzuri ambayo watu wanaweza kufanya biashara, hata matatu wawe ni kituo ya kuegesha magari yao. Sawa sawa, muko tayari? Sasa mimi nitafanya kazi yangu, nataka nyinyi na vile vile mfanye kazi yenu, kazi ya BBI. Mtaendeleza injili ya BBI, mtaeneza. Wangapi wanasema BBI ndiye nione kwa mkono? BBI itaangalia mambo ya vijana. Tunataka kuona kama vijana wanaweza kufanya biashara sawa sawa. Ndio sababu katika ripoti ya BBI tumependekeza ya kwamba kutakuwa na Youth Development Fund, pale ambayo vijana wanaweza kwenda kukopesha pesa kuanzisha naye biashara na walipi riba mpaka baada ya miaka 7. Hata wamama namna hiyo wanaweza kukopesha pesa wafanye nayo biashara mpaka biashara inawiri, ndio wataanza kulipa riba. Sawa sawa. Vile vile tunaweka ile kitu inaita Youth Development Commission, Youth Commission, yani inakuwa ni Constitutional Commission ya vijana ambayo itaangalia kama mambo ya vijana yote inaangaliwa sawa sawa. Kandarasi yote ya serikali kuu 25% mpaka ende kwa biashara ya vijana. Hata ya serikali ya county 25.
5% inakwenda kwa biashara ya vijana. Sawa sawa sawa. Alafu vijana wanaweza kuinuka kutoka katika hali ya ufukara waende kwa hali ambayo umeendelea zaidi.
Naam, bila shaka mtazamaji, huyo hapo ni kinara wa chama cha ODM Bwana Raila Odinga ambaye amekuwa akizuru maeneo ya Roysambu pale ambapo anazungumza na wananchi kuhusiana na mchakato wa BBI pale akipiga debe, ambapo basi kama alivyotueleza Elvis Kosgei ni kuwa tayari mswada huu umeweza kuelekea katika mabunge ya kaunti ambapo tunatarajia kwamba utakuwa unajadiliwa na kisha mabunge hayo basi yatakuwa yanatoka na uamuzi hapo baadaye, bunge la Uasin Gishu pale likisema kwamba lipo tayari kuijadili BBI na kuona kwamba imepita. Basi kufikia hapo, naomba nipate mapumziko tu kifupi, muda si mrefu nitakuwa narudi nikupashe na mengi zaidi, na hasa kutoka upande wa Pwani ambapo gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi amesema kwamba Pwani sasa i tayari kuwa na chama chake cha kisiasa kujipanga kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Usiondoke.